Zaidi ya wakazi 200 wenye uhitaji usaidizi katika eneo la Ugenya, kaunti ya Siaya, watanufaika na hazina ya NHIF kupitia ushirikiano baina ya wakfu wa kampuni ya Standard Group na wakfu wa Global Peace. Akizungumza na KTN News, mkurugenzi mkuu wa wakfu wa Global Peace ambaye pia ni mwanachama wa bodi wa wakurugenzi katika kampuni ya Standard Group, Daniel Juma Omondi, alisema kwa kumkumbuka mwanaye aliyefariki akiwa miezi 3, atawafadhili wazee 200 na hazina ya NHIF. Juma alizitaka kampuni za bima kutekeleza wajibu wake wakati wateja wao wanakumbwa na wakati mgumu, na waache kutoa vijisababu vinavyopelekea kutolipa ada za matibabu kwa wateja wao.
NHIF, they say they will pay. If they promise to pay, the bed, they pay. So I encouraged the people of this area and Kenyans in general to have NHIF membership. If we have more Kenyans, taking NHIF, then we can have NHIF actually covering more diseases like pre-existing conditions, congenital cases, and that is the reason why I think this is very, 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 very important. Health is one of the biggest problems in this area. Even as you know, COVID cases are rising in Ugenya and in Siaya County in general. And I believe that as leaders, we must encourage the people of this area to be ready in terms of having NHIF membership.
Naam.